UANZISHWAJI wa mfuko wa Faida Fund ni matokeo makubwa sana ya serikali yetu hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo inasimamia utawala bora, na ndio maana kupitia Watumishi Housing Investment imekuja na mfuko huu wa Faida Fund ambao ni wa uhakika zaidi wa wananchi kuweza kuwekeza na fedha yao ikawa salama. Umeonyeshwa mfumo hapa ambao umetengenezwa na serikali, mamlaka ya serikali mtandao IGA, ambao unaweza pia kufuatilia fedha yako na kuiona namna gani ambavyo umeinvest na kufuatilia zile faida ambazo utazipata. Lakini leo pia tumeona regulator ambaye yuko hapa, ambaye yeye ndio anaregulate masuala yote ya uwekezaji wa kifedha katika nchi yetu. Hii inawatoa mashaka na hofu nyinyi wawekezaji watarajiwa na wale ambao hawapo hapa siku hii ya leo, kwamba mfuko huu ni wa uhakika, wekeza fedha yako na matunda yake utayaona. Pia niseme nafasi hii ni fursa kubwa sana kwa watumishi wetu wa umma ambao nao wanatamani kuingia katika uwekezaji, lakini kwa sababu siku za nyuma uwekezaji umekuwa ni wa watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini hii leo kwa viwango ambavyo Faida Fund imekuja navyo vya 10,000 kufungua akaunti na kuwekeza shilingi 5,000 kuendelea, inafungua fursa kubwa sana kwa watumishi wetu wa umma, lakini sio tu watumishi wa umma, bali makundi mbalimbali ya wale wanaofanya kazi katika sekta isiyo rasmi kama makundi yetu ya bodaboda, mama lishe na kadhalika, kuweza kuwekeza kwenye mfuko huu wa Faida Fund na kuweza kuwa na uhakika wa kujipatia kipato chao na faida kwao. Kwa hiyo leo tunafanya jambo kubwa sana ambalo linafungua fursa kubwa sana kwa Watanzania, na narudia tena, haya yote ni mambo ambayo serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kusimamia utawala bora imeona ni muhimu sana kuyafanya ili kuwalinda wananchi na fedha zao pale ambapo wanawekeza.
Mfuko wa Faida Fund umepata idhini ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kuweza kuendeshwa. Mfuko wa Faida Fund ni moja ya vile vyombo vya uwekezaji wa pamoja au collective investment schemes ambazo zinawezesha wawekezaji wa aina zote, wadogo, wakati na wakubwa, kuweza kukusanya zile hela na msimamizi wa mfuko anaziwekeza kwa pamoja kwa lengo la kuingiza faida na kuchangia katika uchumi wa nchi. Ni njia moja nzuri sana ya kujiwekea uwekezaji wenye tija ambao unasimamiwa na wataalamu. Kama msikia, kuna meneja wa mfuko, kuna msimamizi ambaye ni benki. Kwa hiyo ni mipango ya uwekezaji ambayo inasimamiwa kitaalamu. Kwa hiyo unaponunua vipande unakuwa umewekeza kwenye sehemu ambayo inasimamiwa vizuri. Kwa hiyo natoa wito pia kwa ambao tumeshiriki hapa, tusije kwamba tumekuja kuangalia tu, lakini na sisi pia tushiriki katika kuwekeza.
Pamoja na mambo mengine, mfumo huu tunaoanzisha kupitia Faida Fund utawawezesha watu wenye kipato kidogo ambao hawawezi wakapata labda milioni 3 kwa mkupuo mmoja kuweza kuweka akiba ya hizo fedha zikawekezwa zikazaa zikazaa. Baadaye tutakaposema inahitajika 10% ya kulipa kwenye nyumba, anaweza mtu huyo kama ana nia ya kupata nyumba akawa na chaguo la kuweza kuuza vipande vyake akanunua nyumba, au akauza vipande vyake akanunua kiwanja, au akauza vipande vyake akanunua nyumba kwa wenzetu wanaojenga nyumba kama sisi. Kwa hiyo tunachojaribu hapa ni kuongeza uhuru na uwezekano wa mtu kuwa na fedha ili aweze kutimiza mahitaji yake, ikiwa ni pamoja na haya ambayo tumekuwa tukiyashughulikia ya nyumba kwa muda ambao tumekuwepo.
Kazi iendelee.